Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi pia nianze kwa kutoa pongezi na kuwashukuru waumini wa mtaa wa Bibi Aisha na Bibi Khadija kwa mahudhurio ambayo tangu tumeanza mzunguko wetu hatujapata mahudhurio kama haya. Tangu tumeanza mzunguko wetu, kwa lugha ya kisiasa ni mafuriko. Japo ndio hivyo, lakini tunashukuru kwamba mmehudhuria kwa kiasi kikubwa. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Ndugu zangu, tupo katika mwendelezo wa vikao vyetu tukitekeleza maazimio ya mkutano mkuu wa Waislamu uliokaa hapo msikitini wiki mbili zilizopita, pamoja na mengi yaliyozungumzwa, lakini kuna mambo makuu matatu au manne tunayafikisha kwa waumini mitaani kwa mujibu wa maelekezo ya mkutano mkuu wa Waislamu wa msikiti wetu wa Masjid Mufti Issa Shaaban Simba. Mtakumbuka kabla ya mwezi wa Ramadhani tulikuwa tuna vikao mfululizo tulivyokaa mtaa kwa mtaa. Wakati wa corona tulikaa kwa uchache sana mtaa mmoja mmoja. Wapo tulikutana nao kila siku ya Jumatatu, tulikutana nao kila Jumanne, kila Jumatano na kila Alhamisi, tukizungumzia kuhusu swala la umoja, udugu na ushirikiano wa Waislamu katika eneo la Majengo na Kambarage. Jambo hili tulilizungumza na waumini, mkaona ni jambo jema, mkalisapoti, lakini tukasema tulipeleke kwenye mkutano mkuu ili lipangwe kuwa ni sheria rasmi kuhusiana na swala la umoja kwa ujumla. Kuhusu umoja, tunajua tuliopo hapa tuna makabila tofauti, lakini pia tuna rangi tofauti. Dini ni moja, lakini makabila tofauti. Katika Uislamu hakuna nafasi ya ukabila. Katika Uislamu hakuna nafasi ya rangi wala lugha, kwamba anayezungumza lugha fulani lugha yake ndio nzuri na bora kuliko lugha fulani, mwenye rangi fulani labda ndio bora kuliko mwenye rangi fulani, au mwenye kabila fulani ndio mbora kuliko mwenye kabila fulani. Katika Uislamu jambo hili halipo, lakini kidunia lipo. Mungu alilipanga makusudi kwa lengo la watu kufahamiana. Hakulipanga kwa sababu ya kuonyesha ubora wa kabila fulani dhidi ya kabila fulani. Kwa hiyo kila aliye Muislamu hatakiwi kuwa na hisia ya kujiona bora kwa sababu ima ya mkoa aliotoka, ima kabila alilotoka, au rangi alionayo. Hakuna ubora wa rangi katika Uislamu, wala hakuna ubora wa kabila katika Uislamu, wala hakuna ubora wa taifa katika Uislamu. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi awanyanyapae wenzake kwa sababu tu yeye ana rangi fulani, au yeye ana kabila fulani, au yeye ametoka mkoa fulani au nchi fulani ni bora kuliko nchi zingine. Hivyo basi tunasisitiza Tunajua sio wote waliojaliwa kuja kwenye mkutano mkuu, wengine hawakuja. Mkutano mkuu kaagiza viongozi tutoke mitaani tufanye mikutano mitaani kwa ajili ya kuwafikishia watu mitaani wajue nini lililokusudiwa na Waislamu wa eneo la Majengo na Kambarage. Hivyo basi, kwa waliopo hapa na wale ambao hawajajaliwa kufika, tutaomba mwafikishie salamu hizi. Wapo ambao hawakufika kwa sababu ya nyudhuru mbalimbali, huenda wengine wapo safari au huenda wengine ni wagonjwa, lakini pia wapo wengine ambao wamepuuza tu kwa sababu hakuna maana yoyote kukusanyika, kuitwa atoke nyumbani kwake muungwana saizi aache kupumzika aje kukaa hapa jom chini. Watu wengine kwa dhana hiyo na hisia hizo wameacha kuja kwa makusudi. Lakini wanasema Waswahili, ni rahisi kwa mchungaji kuswaga ng'ombe mpaka mahala palipo na bwawa la maji. Mifugo hawana nini? Hawana khiari, watakwenda mpaka kwenye bwawa la maji. Lakini mchungaji hana uwezo wa kumlazimisha ng'ombe au mbuzi kufanya nini? Kunywa maji, haiwezekani. Anaweza kwenda mpaka kwenye eneo lenye maji, lakini na asinywe maji, utamfanya nini? Sasa viongozi wa dini, kuna lugha moja hutumika kwenye Bible ya kwamba viongozi wa dini wana lugha mbili kuu, wanaitwa ima watumishi wa Mungu au wachungaji. Si mnasikia vitu vya namna hii? Si mmewahi kusikia? Viongozi wa dini wanaitwa ima watumishi wa Mungu au wanaitwa nani? Wachungaji. Na katika Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume anasema kwamba katika hadithi yake tukufu anasema kwamba sayyidul qaum khadimuhum, kwamba kiongozi wa watu ndiyo mtumishi wao. Kiongozi wa watu ndio nani? Ndio mtumishi wao. Lakini kullukum ra'in, kwamba nyinyi wote ni wachungaji. Wa kullukum mas'ulun, na nyinyi wote mtaulizwa. Kila mchungaji atafanya nini? Ataulizwa juu ya kila alichopewa dhamana kufanya nini, ya kukichunga. Kwa hiyo kiongozi kuitwa mtumishi, kiongozi kuitwa mchungaji, kwa sababu katika orodha ya watu waliotajwa katika kazi ya uchunga ni pamoja na imamu, mwanamke, mwanaume, mtumishi. Kila mmoja kwa nafasi yake ana dhamana ya kuweza kusimamia kile ambacho alichopewa dhamana kukisimamia. Sasa tukiwa kama viongozi wenu, kwa lugha ya watumishi wenu ama kwa lugha ya wachungaji wenu, hatumchungi mtu kuwa mlinzi wa nyumba yake, hatumchungi mtu kuwa mlinzi wa anakwenda sokoni, kiongozi au nyuma yake kama bodyguard. Tunachosimamia ni mafundisho ya kulea tarbia ya nafsi, kulea malezi ambayo tunakupa mafundisho ya kukupa malezi ambayo Mwenyezi Mungu anayoyahitajia katika maisha yako ya Ukiislamu. Kwa hiyo kiongozi wa dini awe Muislamu awe Mkristo, ima ni mtumishi wa Mungu anayefanya kazi ya kuwatumikia watu kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ima ni nani? Ni mchunga wa waumini, mchungaji wa waumini katika kazi na nini za kiroho. Kwa hiyo mkisikia mtu kiongozi anaitwa mtumishi wa Mungu, usione jambo la ajabu, wala kusikia mtu anaitwa nani mchungaji, imamu akaitwa mchungaji, wala sio ajabu. Ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo suala la umoja ni maelekezo ya Mungu aliyeniumba mimi na wewe, Ni maelekezo ya Mungu anayemiliki uhai wangu mimi na uhai wako wewe. Mungu ndio aliyosema kwenye Qur'ani, Waislamu mahala popote watapokuwa, bila kujali rangi zao, kabila zao, mataifa yao, basi wanatakiwa waishi kama ndugu, kwa sababu sote baba yetu ni mmoja Adam, na mama yetu ni mmoja nani? Hawa. Hakuna kiumbe mwingine alianzisha binadamu katika kuwaumba isipokuwa baada ya kuumbwa na Mwenyezi Mungu tumezaliwa kutoka kwa nani? Kwa Adam, mpaka kufikia hatua hii. Baba ni huyu mmoja. Ndio maana wote ubini wetu mkuu ni binadamu. Sawa? Hilo ndio jina kuu la mzazi wetu nani? Binadamu. Binadamu manake ni watoto wa nani? Wa Adamu. Kwa hiyo Mungu anatuhitajia Waislamu tuwe wamoja na tuishi kama ndugu na tushirikiane katika shida na raha. Kwa kuwa ni maelekezo ya Mungu na Mtume, hili hatuhitaji kumkhiarisha mtu wala hatuhitaji kumbembeleza mtu kwamba bwana tafadhali tunakuomba uwe pamoja na sisi wakati ni Muislamu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunakupa maelekezo utambue wajibu wako. Hauwezi kufanya jambo wewe kama wewe katika maisha yako bila kutarajia jamii ya Waislamu. Leo hii Mungu akinichukua hapa, jeuri yangu yote najua nyinyi mpo. Wapo watakayenibeba, watakayeniosha, watakayenivika sanda, watakayesimama kuswalia jeneza langu, watakayebeba jeneza langu, watakayeingia kupokea mwili wangu kwenye mwanandani na watakayenizika. Nachojivunia ni nani? Ni Waislamu. Na hii ndio lugha ya kila Muislamu, kwamba Muislamu ndugu yake nani? Muislamu. Hutokea familia wakagombana, pakatokea mazingira mtu mmoja kutengwa katika familia, na yeye kwa kinywa kipana na kwa jeuri kubwa bila kuogopa anasema hata mkiringa ndugu zangu Waislamu wapo. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo tunamtaka kila Muislamu aliyopo katika eneo hili la Majengo na Kambarage, madhali yupo hai, ana akili timamu, kuwa ndugu, kushiriki pamoja na Waislamu wenzake. Inapotokea shida Muislamu mwenzake mahala popote katika eneo la Majengo na Kambarage, anapaswa awe mstari wa mbele kuhakikisha maradhi ya yule mtu yananihusu, kuhakikisha msiba ule aliyokufa ni ndugu yangu, unafanya nini, unanihusu. Kwa hiyo haitakiwi Muislamu yoyote kujiweka pembeni. Tunasema kila Muislamu ajitokeze awe pamoja na Waislamu wenzake. Kuna baadhi yetu wamejikatia tamaa, ima kwa sababu tu jamii inawasoma tabia zao haziendani sambamba na maadili ya nini, ya dini. Kwa hiyo watu wanakata tamaa, hata kujitokeza hawataki, kwa sababu wao wameshajihukumu, sisi ni watu wabaya. Acha mawazo hayo ya kijinga. Anayejua usahihi wa mtu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Tunaelewana vizuri? Mungu peke yake ndio anajua usahihi wa nani? Wa mtu. Kwa lugha nyingine ni kwamba hakuna binadamu yoyote aliyokamilika kwa 100% kwamba hana kosa lolote aliyokosea watu, hana kosa aliyomkosea Mungu, yaani yeye ni safi kama malaika. Hakuna. Wote ni binadamu, wote tunajikwaa, wote tunateleza, wote tunaanguka, tunafanya nini? Tunainuka, safari zinafanya nini? Zinaendelea. Kinachotakiwa katika maisha yetu ni kunasihiana, bwana, jambo hili hebu jaribu kuachana nalo. Ndiyo kazi tuliyopewa Waislamu, kuamrishana na nini na kukatazana. Kwa hiyo sio busara kwa Muislamu kujiweka nyuma akajificha ili jamii ya ndugu zake Waislamu wasimtambue kwa hisia za kwamba labda yeye amekuwa ni muovu sana. Anayejua uovu wa mtu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Nasema haya kwa sababu Unaweza kumwona mlevi amepita hapo Bakulutu, amekunywa, anapita hapa mtaani anapepesuka mlevi. Kwa kuwa kahadhirisha ovu lake la kulewa, kila mtu atamwita nani? Mlevi, si ndio kawaida? Lakini kuna mtu mwingine, huyu ni mlevi, jamii na mhukumu ni mtu mwenye madhambi makubwa kwa sababu ya nini? Ya ulevi. Sawa, ni kosa. Lakini kuna mtu mwingine, labda baba hapa amesikia jirani zake wamepigana mke na mme usiku, anakuja kwenye kahawa asubuhi, anaanza kuambia, ah, jamani, miji mingine ya ajabu sana. Kwa nini? Si yule bwana fulani simamfahamu jana usiku ampiga sana mke wake. Hili nalo ni ovu pia, lakini kijamii anaonekana mlevi ana nafuu kuliko nani? Ninaeleza tatizo la binadamu ambalo hatuna nini? Hatuna ukamilifu. Mlevi atanyoshewa kidole, lakini kuna mtu ambaye yeye kazi yake ni dhulwajhaini, anapeleka maneno ya huku, anatoa huku, anapeleka huku, ya huku anapeleka huku, anateta, anasengenya, anafitinisha, anasema uongo, na haya yote yanaathiri ibada za mtu bila kujua. Lakini pia kuna mtu anaweza akajiona yeye yuko sawa kwa kumuona fulani amesimama usiku kwenye mti hapa anaongea na nani? Na mwanaume, sawa? Akaonekana yule mtu ni malaya, anasimama kwenye miti usiku na nani? Na wanaume, bila kuona hata aibu. Lakini anayesema maneno haya yupo kwa mtu ana miaka 5 6, mwanaume amekaa na mwanamke miaka 6 hajaoa, na mwanamke amekaa na mwanaume miaka mingapi? 6, hajafanya nini? Hajaolewa. Hivyo wewe unaikaa miaka 6 na mtu ambaye hajakuoa na mtu ambaye hujamuoa, kila siku unaishi naye, na huyu unamkuta siku moja kwenye mti kasimama na mwanaume, nani mbaya zaidi? Sijui mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Ni nani mbaya zaidi? Kwa hiyo haya ndio mazingira, tabia za kibinadamu ambao Uislamu unatupa maelekezo ya kunasihiana. Utakapomuona ndugu yako Muislamu mwenzako amefanya jambo ambalo haliendani sambamba na maadili, tumia fursa na ujasiri wewe mwenyewe kama wewe ukazungumza naye mkiwa hawa wawili. Madhali utamfikishia, akikubali sawa, akikataa sawa, ili mradi tu asisikie kwenye jamii lile ulilomwambia na mtu fulani analijua, utakuwa umemfedhehesha, na Uislamu hauhitaji kufedheheshana. Kwa hiyo asijituhumu mtu akajiona yeye ni mbaya kwa yale anayoyafanya. Hakuna aliyokamilika, wote ni wabaya, wote tunatenda dhambi, wote tunasema uongo, tunateta, tunasengenya. Ndiyo kazi ilivyo ya binadamu. Kwa hiyo jitokeze na wewe ujichanganye katika jambo la dini, kwa sababu jambo la dini linatuhusu sote, lakini uongo wako na kuhusu wewe mwenyewe, ulevi wako na kuhusu wewe mwenyewe, uzinzi wako na kuhusu wewe mwenyewe, usengenyaji wako na kuhusu wewe mwenyewe. Lakini la Uislamu ni la wote. Uongo ni wa wote? Haiwezekani. Kwa hiyo ninachokuhitajini Waislamu kwamba ifikie hatua kila mmoja ajitambue kwamba madhali ni Muislamu, basi linalohusu Uislamu ni la sisi wote. Tulipokee kwa mikono miwili, tulishike, tusiliachie, kwa sababu tukiliacha tutakuwa tumepoteza utu wetu na heshima yetu katika jamii. Sasa kuhusiana na swala la umoja, Murshidi kwa
Kama ameomba ruhusa kidogo.
kutokana na swala la umoja, viongozi, Murshidi ametoka, lakini tutampa jukumu hili. Akija kabla hatujamaliza kikao, tutaomba atoe namba zake za simu. Kila Muislamu achukue namba ya simu ya nani? Ya Murshidi. Murshidi atakuwa na kazi ya kututumikia sote, kwamba Ikitokea katika eneo letu la mtaa huu wa Bi Khadija kuna mtu mgonjwa, ni wajibu wa wewe Muislamu unayeuguza umpe taarifa murshidi wako, nyumbani kwangu kuna matatizo, kuna wagonjwa, aje atoe taarifa kwa waumini wenzake kwamba mwenzetu fulani mahala fulani anaumwa au anauguza, ima yuko hospitalini kalazwa au yuko wapi nyumbani. Tunakusudia kuimarisha udugu wetu na umoja wetu, kama jinsi inavyotokea mtu kumkumbuka shangazi yako aliyopo Ngokolo au Ndembezi, wiki mbili hujaonana naye ukaamua kupiga miguu kwenda mpaka Ndembezi kumuona shangazi yako. Tunahitaji siku za Jumamosi na Jumapili zitumike kwa Waislamu wa kila mtaa kutembelea wagonjwa mtaani, kutembelea wazee wetu ambao hivi sasa hawana tena uwezo wa kutoka, bibi zetu, mama zetu, babu zetu, baba zetu, baadhi kutokana na utu uzima wanashindwa tena kutoka na kujichanganya kwenye jamii. Ni lazima murshidi atoe taarifa ya watu hao, na ni lazima Waislamu wote kwa siku ya Jumamosi na Jumapili katika mtaa huu wa Bi Khadija muhakikishe jambo hili linatekelezwa. Lakini ili litekelezwe vizuri, tunahitaji kupokea taarifa kila Ijumaa, badala ya kutangaza tu kuna mtu ametoa shilingi 50 anaomba dua, ametoa shilingi 5,000 anaomba dua, anaumwa. Tunahitaji sasa mamurshidi kila Ijumaa tupate taarifa kutoka kwao. Ifikia hatua siku ya Ijumaa imamu asimame atangaze, jamani, kwa Waislamu wa mtaa Bibi Khadija, murshidi ametoa taarifa kwamba nyumbani kwa mzee fulani kuna mgonjwa. Kwa hiyo kesho Jumamosi ni siku ya kutembelea nani? Wagonjwa. Kwa hiyo asubuhi hiyo ya Jumamosi, kina baba na kina mama, kwa maana ya udugu na ushirikiano, lazima muamke muende mpaka kwa huyo mama, mwende kwa huyo baba, mkamuone mgonjwa huyo, mumuombee na dua. Bila shaka katika mazingira haya na kwa utaratibu huu, tukijaliana Waislamu, tukapeana umuhimu, tukashirikiana kwenye matatizo, bila shaka kila mmoja ataona ndipo mahala pa kukimbilia. Leo hii watu hawakimbilii kwenye Uislamu kwa sababu wanaona hauna maslahi nao. Ndio maana watu wako tayari kuanzisha vigenge mitaani vya kuchangiana fedha kama SACCOS kwa ajili ya kuondoa umasikini. Hivi kundi hili mlipo hapa hamwezi kuanzisha SACCOS? Mkawa mnakutana kila siku fulani, mnachanga hizo, mnawekeza hizo akiba zenu kila siku shilingi 500 500 kwa ajili ya kuanzisha umoja wenu, itashindikana? Lakini mitaani si yanafanyika hayo. Kwa nini? Ni kwa sababu mipango yetu haiko vizuri. Sasa ninaomba hili lizingatiwe, la kuhusu umoja. Sijui nimeeleweka vizuri. Tuko tayari kulifanya jambo hilo. Atakayeficha matatizo yake akaacha kuambia Waislamu wenzake tatizo la maradhi ya watu waliopo nyumbani kwake au hospitalini, halafu tukagundua, tutakusema hadharani, kwa sababu wewe unataka kutuletea fitna ili je tokee tatizo baadaye, watu waonekane unaelekea mahala fulani, onekane kwamba kwa kuwa mimi maskini watakuja kwangu, kule wanakwenda sababu kwa matajiri. Haya ndio maneno yalivyo. Sasa sisi hatuna tajiri, hatuna maskini, hatuna Mwarabu, hatuna Muhindi, hatuna kabila lote, wote tunabakia katika kamba nini ya Uislamu. Nafikiria hili limeeleweka vizuri. Tuko tayari kulifanyia kazi, tuko tayari. Nakuja jambo la pili. Jambo la pili ni kuhusu swala la elimu. Elimu naizungumzia hapa ni elimu ya dini. Sina mashaka na elimu ya msingi wala sekondari. Yaani kama kuna watu ambao watakuwa hawakupata elimu ya msingi kati yetu kwenye kundi hili hawazidi watu watatu. Kama kuna watu ambao hawakusoma hawazidi watu wangapi? Watatu. Lakini humu najua kuna watu wamemaliza elimu ya msingi, wamemaliza sekondari, wengine hapa, wengine wamemaliza mpaka form 6 hapa wapo. Inawezekana mpaka wengine wana elimu ya chuo hapa, tunao hapa. Kwa Kwa hiyo kwenye upande wa elimu ya sekula hatuna tatizo. Elimu ninayozungumza mimi ni elimu ya dini. Ni kweli wote tumesoma dini? Ni kweli wote tukigawiana majuzuu hapa tusome hitima kumrehemu ndugu yetu, wote ashika majuzuu tusome? Hiyo ni shida. Ni shida swala la elimu kwetu kama wazazi, ni shida swala la elimu kwa watoto wetu pia. Ninaanza na sisi watu wazima, kina baba, kina mama. Suala la kusoma ni jambo la wajibu, la lazima. Usiposoma huwezi kuwa na uwezo wa kuweza kutendea haki ibada zako. Usiposoma utanyima haki ibada zako. Wewe utakuwa kila siku ni mtu wa kufata kumbo tu, Allahu Akbar na wewe Allahu Akbar, kinachosemwa hapo hujui. Sami Allahu liman hamida, na wewe unainuka, unaangalia wameinuka, na wewe unainuka. Wengine wanainuka wanababaika, aweke mikono hapa, akiona watu haweki mikono na yeye afanya nini? Anashusha. Kwa kuto kufanya nini? Kuto kujua. Hilo jambo halipendezi kwa mtu mwenye imani. Tunatakiwa tusome. Kule nilikuwa nawaambia wenzetu madhara kutokusoma. Kuna watu kati yetu hapa, Mtume anasema alislamu nadhifun, kwamba Uislamu ni msafi, ni kitu safi. Fata nadhafu, basi na nyinyi Waislamu fanyeni nini? Jitakaseni, muwe na nyinyi watu safi. Kitabia muwe safi, kijamii muwe safi, lakini pia kiroho muwe safi, hata kiibada muwe safi. Katika Uislamu kuna kitu kinachoitwa tahara. Kina baba, mnafahamu mada hii inayohusu neno tahara? Mnafahamu? Kina mama, kuna kitu kinachoitwa tahara, mnakifahamu? Tahara ni nani? Baada ya mufti, katibu mkuu, tahara na nafasi ya ngapi? Kiongozi mkubwa katika dini ni mufti, anayefuata ni katibu mkuu. Sasa tahara katika nafasi zile tano za viongozi wa dini, tahara anachukua nafasi ya ngapi? Nani anaweza kujaribu nimpe zawadi sasa hivi 10,000, haki ya Mungu. Tahara ni kiongozi wa ngapi baada ya mufti? Naam, ni kiongozi wa kwanza. Naona kiongozi wa kwanza. Nani anajibu tofauti na hilo? Mwingine ajaribu na shilingi 10,000 tena niitoe kabisa hapa. Atakayepatia pote mbali kesho, kesho ni ile dagaa, lakini nitoe hela hii kwa atakayejibu jibu hilo. Hii hapa simeiona. Kuku na ndege sio naiona. Hii hapa. Atakayejibu swali hili anapata hela hii. Kuna mufti, kuna katibu mkuu, kuna baraza la ulama na wengine hapa. Naam, kuna mkono kule. Kuna mkono pale nimeona. Naam. Sio kiongozi. Jibu lako le. Mwingine? Naam.
Tahara sio kiongozi.
Ehe. Tahara ni usafi wa nini? Na nini? Na nafsi. Lakini mmeambiana hapo, mtagawana mliambiana. Nimesikia watu wamekaa, kuna kagenge hapo. Kwa hiyo aliyosema kwa niaba, naomba Murshid umpelekee bwana ila yake hapo.
Takbir.
Kwa hiyo tuna changamoto kama hizo. Changamoto kama hizi zipo.
Za watu kutokujua. Tunapochukulia neno tahara ni swala la usafi wa mwili. Tunaelewana vizuri? Katika mambo gani? Kwa watu wazima kuna maswala ya josho la janaba, kuna swala la josho la nini la hedhi, kuna swala la josho la nini. Nasema haya kwa sababu tupo kwenye mambo maalumu ili muone umuhimu wa nini wa kusoma. Kuna watu wanapatwa na mambo ya kusababishia kuoga janaba kwa kuwa hawajui, hawaogi maisha yao yote, kuanzia usichana, uvulana, mpaka mtu anaitwa babu hajui kuoga. Kuna watu wengine kina mama katika masuala ya tahara, wanapokuwa wameingia katika kile kipindi cha nini cha hedhi, akimaliza hapo hajui namna kufanya nini ya kujitoharisha, anaishi hivyo hivyo tu mpaka anakuwa mzee. Haya mambo ni madhara makubwa. Bado Ramadhani inakuja unafunga, bado Ijumaa unainuka unakwenda wapi? Msikitini. Bado Idi zinakuja unaenda kuswali, bila kujua maskini hivi vitu vya namna hivi na madhara makubwa kwetu. Sasa kwa upande wa kina baba, tuna darsa kila Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi. Kwa upande wa nani? Wa kina baba. Darasa linaanza kila baada ya swala ya magharibi. Tunaomba mje mshiriki kwenye darasa hizi. Kuna mambo mengi yanayozungumzwa katika watu kuifahamu nini dini yao. Lakini taarifa niliyopokea kina mama, darsa zinaanza siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi, kila siku baada ya alasiri darsa za kina mama zimeanza rasmi kuanzia jana. Leo hii kwa sababu ya kikao hichi darsa halikuwepo, lakini darsa zimeanza.
Kesho
Na kesho alichokuwepo kwa sababu
Jumatatu ijayo.
tunamalizia mtaa wa mwisho wa Abubakar.
Sawa Abubakar.
Kwa hiyo kama ni kuanza darsa zenu zianze Jumatatu ijayo.
Jumatatu.
Kwa hiyo tunawaomba kina mama, kina baba, kina baba kwa ratiba yao na kina mama kwa ratiba yenu, mshiriki kwenye swala hilo ili muweze kujifunza mambo muhimu katika dini yenu. Mtu kuitwa Othmani peke yake, kuitwa Mariam peke yake sio maana kwamba ndiyo Uislamu, ni jina, haitoshi. Basi ukiwa Othmani ndio kila kitu unajua, haiwezekani. Kwa hiyo tunawahamasisha suala la kusoma kina baba na kina mama. Kusoma ni jambo la nini? La wajibu. Lakini kuhusu watoto zetu, leo hii nimepata taarifa kuna shule moja katika shule zetu zilizopo kwenye kata hii ya Majengo na Kambarage au kata ya Kambarage, kulikuwa kuna kikao cha wazazi na waalimu. Mmoja katika ajenda zao ni kuwashawishi wazazi waruhusu sasa elimu iendelee kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumamosi na Jumapili, kwa sababu watoto walisimama muda mrefu kusoma katika kipindi cha nini, cha corona. Kwa hiyo wiki nzima hakuna kufanya nini, kupumzika. Sasa hawa watoto wetu tunakubali wawe wapagani baada ya kuondoka kwetu? Angalau nyinyi pamoja na mapungufu ya kutokusoma, kuna baadhi ya mambo muhimu mna uchungu nayo, na ni kwa sababu kuna baadhi ya mambo mmeyajua jua, mmeyasikia sikia. Sasa hawa kuanzia Jumamosi mpaka Ijumaa wao wanakwenda shule, lini watamjua Mungu wao? Lini watamjua mtume wao? Lini watajua dini yao? Wazazi, nakuombeni sana,